Hongera sana mwanangu kwa kumaliza masomo yako ya kidato cha nne.
Asante sana mama, lakini kama unavyoona tayari nimeshamaliza shule. Sasa nataka uniambie kitu kinachoeleweka.
Sasa kama umemaliza shule, unataka nikuambie nini zaidi ya hongera?
Nataka unionyeshe baba yangu kwa sababu uliniahidi mwenyewe kuwa nikimaliza kidato cha nne utanionyesha baba yangu.
Oh, pole sana mwanangu Chausiku. Babako alifariki nikiwa na ujauzito wako, hivyo kubahatika hata kukuona ulipozaliwa.
Kwa nini hukuniambia haya yote mapema?
Sikutaka kukuambia mapema kwa sababu sikutaka ujisikie mnyonge kwa kukosa baba. Nilitaka uwe na furaha kama watoto wengine. Ndio maana nilikuahidi kuujua ukweli ukimaliza kidato cha nne.
Sasa kama baba yangu alifariki kabla mimi sijazaliwa, wewe uliwezaje kunisomesha shule za gharama peke yako?
Baba yako alipofariki, aliniachia mali nyingi pamoja na makampuni. Ndio maana nimeweza kukusomesha shule za gharama na kukupa kila unachohitaji mwanangu.
Mbona mimi sijawahi kuziona hizo mali wala hayo makampuni unayonieleza hapa?
Sikutaka kukuonyesha kwa sababu nilihofia ukijua kuwa una urithi wa mali nyingi utabweteka na hutofanya vizuri katika masomo yako. Ndio maana nikakuficha.
Sasa utanionyesha lini hayo makampuni?
Itabidi kesho twende, nianze kukuonyesha kampuni ambayo utaanza kuisimamia rasmi Jumatatu ijayo. Hivyo nenda kapumzike ili asubuhi tuwahi.
Sawa mama.
Kila pisi inayokuja kufanya kazi hapa washikaji wananiwahi. Hii ya leo sikubali, lazima iwe yangu.
Mambo.
Safi tu, bora hata umetoka, maana nimekusubiri muda mrefu sana hapa.
Oh, pole. Bado nilikuwa naelekezwa kuhusu utaratibu wa kazi pamoja na majukumu yangu.
Kwani unatarajia kujumuika na sisi lini?
Natarajia kuanza kazi rasmi Jumatatu, ila wiki hii nitakuwa nakuja tu kujifunza baadhi ya mambo.
Vizuri, sasa kwa ufupi tu, mimi ndo mmiliki wa hii kampuni hapa, na mimi ndiye niliyekupa ajira hapa. Hivyo nilikuwa nataka uwe mpenzi wangu kama sehemu ya kurudisha fadhila kwa wema niliyokutendea. Na kama hautaki niambie nikufute kazi sasa hivi.
He, ina maana mama amenidanganya kuwa yeye ndo mmiliki wa hii kampuni.
Mama, mama. Bosi ana mtoto mmoja tu anaitwa Chausiku na yuko zake shule huko, kwa hiyo acha kujipendekeza.
Si umesema wewe ndo bosi, kwani wewe una mtoto anaitwa Chausiku?
Mi nilikuwa nakutania tu, mi ni mfanyakazi wa kawaida tu hapa.
Kama wewe ni mfanyakazi wa kawaida hapa, kuanzia leo hauna kazi.
Unanifuta kazi wewe kama nani?
Mimi ndio bosi mpya hapa. Naitwa Chausiku.